Mchezaji hapa nipitishe mkono ni mic.
Anakuja anaona sometimes tunakaa na watoto tunatoka, yani we are very good, hatuna uadui. Na mimi hii kitu nataka vijana wenzangu na watu wengine wagige, kuachana sio uadui na vitu kama hivyo, mnaweza mkaachana na mambo mengine yakaenda, umenielewa? Kwa hiyo we are happy, very happy. Yeah.
Okay, sawa. Shetta, una maintain vipi? Mziki unakuhitaji, same time pia una taasisi, lakini pia same time familia inakuhitaji pamoja na kulea watoto.
Mimi familia ni kitu ambacho kipo, yani sitaki kujifunza. Mimi ni family man. Mimi napenda tu watoto wangu, napenda mtu yoyote ambaye yuko karibu yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wa upendo, yani si fake upendo. Kwa watoto wangu naamka asubuhi nawaandaa wakiwa wanaandaliwa actually na dada, lakini mimi uwepo wangu pale upo. Mtoto yule mdogo mimi nampeleka shule mwenyewe, ndio naenda ofisini, umeelewa? Kaila anachukuliwa na school bus na hakikisha amepanda school bus, na ikimrudisha dada anamchukua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna nani na maisha mengine yanaenda.
Okay, sawa. Tumemuona Hamadai yuko close naye, by the way tumemuona alikuwa pale kati na amekuja hapa. Kuna chochote ambacho pia amehusika kwenye Sosomola?
Hamadai mimi ni mtu wangu sana, umeelewa? Sitaki kuzungumza mambo mengine yaliyopita kwa sababu waandishi wa habari ndio story zenu zinavyokuja. Sitaki tuzungumzie yaliyopita kwa sababu kuna mambo mengi sana yalipita, but Hamadai is one of my best brother, na ndio maana unamuona hapa leo, na sio Namsosomola. By the way, exclusive Namsosomola, mtu ambaye aliandika ni Marioo. Marioo ameandika wimbo wa Namsosomola miaka 4 kabla yeye hajatoka.
Okay, Aisha. Oh.
Kabla yeye hajatoka, yani kabla hajaoa Marioo.
Oh.
Umeelewa? Producer amefanya kimambo, kwa hiyo alikuwepo wakati pia tunafanya Hamadai pia alikuwepo, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasaidia na Hamadai kafanya vitu vingi kwangu, mimi nimefanya vitu vingi kwake, especially kwenye haya mambo ya tasnia. Kwa hiyo it's my young brother, whatever it is, yeah.
Okay. Sasa umemtaja Hamadai nikakumbuka kundi lao lile la The Mafik. Na wewe ndo ulikuwa mtu kati pale ambaye kama bosi fulani akitoka bosi mwenyewe anayewekeza wewe huko. Ukweli wa yale mambo na kwa nini umemchagua Hamadai, tujakuona umemchagua Rhino ukiachana na Mbalamwezi ambaye ni marehemu sasa hivi.
Sijamchagua kusema kuchagua. Mimi na Hamadai we have chemistry. Yani ni washikaji. Familia hujua nani?
Labda mimi ndo nimemchagua.
Eh? Okay.
Labda mimi ndo nimemchagua yeye, yeye hajanichagua.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo huenda kwa sababu ya kumchagua kwangu na yeye ameona okay, acha niende ambapo nimechaguliwa.
Okay.
Yeah.
Sasa labda kujibu hilo kuondoka kwa Mbalamwezi pia ndo sababu kubwa ya kundi kuvunjika.
We are family bro, we are family.
Yaani huyu na Rhino kwamba hawaelewani.
Asa hayo mtatafuta siku nyingine mtazungumza.
Sasa ulikuwa mtu kati ndo kwa bosi pale connection.
Let's talk about Namsosomola, let's talk about Hamadai kwa sababu yuko hapa. Mambo ya kundi kuvunjika na nini, I don't want to talk about it, but Hamadai is my guy, yeah.
Oh, okay. Shetta, ulikuwa dancer before, then ukaanza kuimba mziki.
Yeah, man.
Tumeona wadogo zako wakina Chino yuko pembeni hapa, kuna kitu gani kinaendelea?
Chino, by the way, Namsosomola as a mini, what can I say? Namsosomola, it's a very good song, first of all, but I can tell this in front of people, without this guy, Namsosomola video inaweza isingekuwa nzuri labda. Labda tungefanya isingekuwa nzuri. Is it? Sasa hapo ukiingia mambo ya Kiingereza Chino ndo hapendi.
Chino ndo.
Kwa hiyo tunatumia lugha gani Chino?
Swahili tu kidogo au kideni.
Chino umeparticipate vipi?
Chino amecoordinate swala la dancers. Dancers walikuwa 92.
92.
92. Kwa hiyo Chino amewaleta na Chino amesababisha movement dance na vitu vyote, yani swala zote la dance ni Chino. So big shout out kwa Chino, lakini siku hizi Chino naye anaimba. Kwa hiyo simchukulie chukulie tu dancer, ni mwanamuziki.
Umewalipa kiasi gani madansa 92?
92 Chino, mimi nilimlipa Chino. Sasa Chino ni siri yake, unaweza ka hebu tu mambo ya malipo tuache.
Nawapigia wenzake.
Chino darasa moja unamlipa shilingi ngapi kwani?
Dansa moja kwa hao ambao kuna level fulani la kuanzia laki kila mmoja.
Sasa 92 unataka kusema ni kiasi gani kimetoka chini?
Hela ilitoka, mzigo ulikuwa mwingi tu.
Eh?
Mzigo ulikuwa mwingi na watu walikula, walifanya kila kitu. Sababu brother ni kweli peace ni mtu peace sana.
Vipi?
Yeah.
Okay, unajionaje kwenye muziki kama Shetta alitoka kwenye udansa na kwenye muziki ametusua?
Na ndio maana ilikuwa rahisi mimi kuwa chemist na kufanya kitu, kwa sababu ni mtu pia ambaye ameni inspire mimi kufanya hichi kitu ambacho nakifanya.
Haina noma.
Sema Shetta, swala la kulipa watu sio kesi. Tumeona mmoja kati ya Vixen juzi kati amesema bana Shetta ulimlipa mpaka milioni 10 kwenye video.
Sijawahi kumlipa Vixen milioni 10, nisiwe mnafiki. Lakini watu wanapofanya kazi kila mtu lazima apate pande la nyama. That's how it works, unajua. Niseme uongo, niweze kumlipa Vixen moja milioni 10, hiyo ni budget almost ya video au inaweza ikazidi kidogo, lakini ni vizuri watu wakapata hela wakafanya kitu ambacho nani kinafanyika.
Okay.
Mimi alinitajia budget Chino na nikampatia budget ya kufanya na ameconnect vitu vizuri. Directors na watu wengine tumefanya vitu vizuri. Kwa hiyo Namsosomola is about banger. Yeah, man.
Okay, all the best Shetta, au sio?
Thank you brother. Thank you brother.
Okay.
Thank you.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.